Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay. Maeneo ya BASATA Ilala Sharif Shamba tumekutana pia na Dokii ambaye ni ndugu pia wa Rich Mavoko. Mambo vipi Dokii?
Good.
Honestly speaking ni kwamba kilichokuleta hapa ni kikao na cha Rich Mavoko, is it?
Yes.
Where is he now?
He's on the way.
Okay.
Yes.
So far tuliambiwa mtakuja kufanya kikao na Wasafi na tumeona pia uongozi wa Wasafi uko hapa, lakini mbona Rich Mavoko amechelewa?
But he's on the way. Unajua yule ni binadamu, siwezi kumzungumzia kwa sababu gani amechelewa. Huwezi ukajua labda ameamkaje, and Tanzania yetu ya foleni pia vile vile. Kwa hiyo, but he's on the way. Yeah.
Rasmi kikao hiki kipo kwa ajili ya kuwaweka sawa kama itawezekana upande wa Rich Mavoko na Wasafi, lakini tumeona Mavoko ameachia ngoma na iko kama Billionaire Kid. Hii ni kwa maana yeye tayari ameamua kumove on ama ipoje?
I think hiyo swali ni vizuri ukamuuliza yeye vile muhusika. Ati Vireni mimi si muhusika. Yeah.
Lakini wewe si ni mtu wake wa karibu, that means inaweza ikatokea kwamba mbona kuna kesi inaendelea, lakini mbona wewe unaendelea kufanya hivi hivyo, ambacho pia kwa sababu tunajua yuko chini ya Wasafi bado, ana mkataba na Wasafi bado, kwenda kufanya kazi nje na kuonyesha kama ni kampuni mpya pia haujaona kama ni tatizo na inaweza kumletea labda matatizo kama mtu wake wa karibu?
Hata kama nimeona siwezi zungumza chochote. Ndio maana nakwambia muulize mwenyewe ambaye yeye ndo amedo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo leo tunategemea nini? Kuona mkisuluhisha matatizo yenu ama mkitaka kumove on bado?
Hiyo I think baada ya kumaliza kikao itakuwa poa labda ukiniuliza swali kama hiyo. For right now siwezi toa jibu yoyote.
Na kwa upande wa Rich Mavoko, nini ni matakwa yenu ambacho mnakihitaji hasa kwa upande wa Rich Mavoko?
What? Sasa ndo nasema hiyo muulize Rich. It's not me. Mimi si msemaji wa Rich. Wala sio msemaji wa WCB.
Kuna miongoni mwa interviews ulikuwa ukifanya pia na kutaja kuwa Wasafi wanamnyonya Rich Mavoko. Can you put this clear?
Okay, maybe let me ask you. Ati umehia wapi? Ushawahi kusikia voice yangu nimesema kwamba WCB wamemnyonya?
Zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, unajua.
That is very good, but people don't wanna talk, so let them people talk about me au about that. Si ni ndio? Vile watu tu wanasema, lakini ukweli wenyewe si huo.
Put it clear sasa.
Clear for what?
Yaani kwamba si maneno yako na haukusema hivyo.
Muulize mwenyewe kama yeye ananyonywa au anyonywe. Mimi siwezi kumsemea Mavoko, kwa sababu Rich ni mtu mkubwa. Anajua what he's doing and what it was. Kwa hiyo it's better because it's on the way. Utamuuliza.
Ushauri wako kwake kupitia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, ukiwa kama dada yake, ndugu yake, rafiki yake wa karibu.
Kiani ni kwamba I move on, eh? Ni kwamba there is nothing God always change. There is nothing God always turn around. Eh? And our God is able. Kwa hiyo amtegemee Mungu zaidi. God is everything. Kwa hiyo asisikize maneno ya watu eti watu wanatoko. There are so many people wana utabiri tofauti tofauti about Mavoko. And there is wanajifanya wanamjua sana. There is wanatoa utabiri, let's say eti sio ataanguka or what what what. It's on God knows about that. Kwa hiyo yeye vile ambacho anachokitaka asimamie kile anachokitaka. Kama yeye anaona right asimamie kile anachotaka. At the end of the day, yani ni Mungu mwenyewe ndo mwenye maamuzi pekee ya kipaji chake na maisha yake.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Good.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.